Haleluya, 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 mpendo wa Bwana. Natumai uko sawa, Mungu amekuhifadhi, amekulinda, amekuwa nawe hadi wakati huu. Jana kuna video ambayo niliona ikanihuzunisha sana. Moyo wangu ikasononeka sana. Nikahisi uchungu moyoni. Hiyo video nilitumiwa, nikaambiwa angalia kizazi chenyu. Angalia mambo ambayo inafanyika katika hichi kizazi chenu. Ilikuwa mabinti watatu ambao walikuwa katika kinyang'anyiro ama walikuwa kwa mashindano, si ya kula, lakini walikuwa wanashindana kunywa pombe. Wasichana watatu wamewekewa zile pombe za ziko kwa vikombe, zile ziko kwa can, kwa mikebe, wamewekewa 10, kila mmoja amewekewa 10, 10, 10. Wanashindana kukunywa, wanapiga flash, wanatapika, wanaendelea, wanatapika, wanaendelea. Watu wanawashabikia. Nikahuzunika sana. Hawa ni mabinti ambao wanatumika vibaya. Hawa ni mabinti ambao wamekosa kujitambua. Hawa ni mabinti ambaye wamepotoka. Ndiyo maana somo ya leo ningependa nilete ile mtazamo ya kujitambua. Uweze kutafakari maisha yako. Uweze kujipiga darubini. Unaishi namna gani? Au wanaona wanapiga sherehe, lakini hawajui wanamkwaza Mungu. Hawajui wanamkasirisha Mungu. Hawajui Mungu anaudhika sana na tabia kama hiyo. Maana wanatumia mili zao vibaya. Unatumia mwili wako, we ni msichana, kwa mashindano ya kukunywa pombe. Hiyo ni kutumia mwili vibaya, na ujui hii mwili iko na mwenyewe. Somo ya leo nataka tujifunze, wewe ni mali ya Mungu. Wakati unaamka, nataka ingie kinywani, mawazoni mwako kwamba wewe ni kiumbe cha Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Mungu amekumiliki. Mungu alichukua muda wake. Kwa hivyo wewe ni mali ya Mungu. Hata ukiona kuna watu watambui Mungu, lakini nataka niwakumbushe, wewe ni mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Hata ukifa bado unakuwa mali ya Mungu. Ukiwa hai bado wewe ni mali ya Mungu. Kuna watu wanaishi kiolelaolela kana kwamba hakuna yule ambaye anaangalia, lakini nataka nikuambie Mungu anakutazamia. Ukisoma kitabu cha Zakaria, nafikiria ni 3 ama 4, inasema macho ya Bwana inatazama kila mahali. Kwa nini? Maana Mungu amewekeza kwa watu. Unajua ule ukiwekeza kwa kitu ama kwa kiwanda ama kwa biashara, moyo wako itakuwa pale. Kwa hivyo Mungu aliwekeza kwako, we ni mali ya Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo unaishi, inafaa uishi kana kwamba ama ukijua wewe ni mali ya Mungu. Watu wanakula vitu vyote, wanasahau au ni mali ya Mungu. Kuna watu wanakufa kwa hali mbaya kwa ajili ya vitu ambao wanakula, kwa ajili wamesahau hao ni mali ya Mungu. Twende kwa maandiko ili uweze kujua wewe ni mali ya Mungu. Tutaanzia Warumi. Leo tutasoma fungo kadhaa ili uweze kujua, kutambua kwamba wewe ni mali ya Mwenyezi Mungu. Warumi 14, tukisoma Warumi 14 twende 8. Maandiko inasema, maana tukiishi twaishi kwa ajili ya Bwana, tukifa tunakufa kwa ajili ya Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa, sisi ni mali yake Bwana. Kwa hivyo wakati unaishi, unaishi maana Bwana ameruhusu. Wakati ambapo uko na pumzi, Wakati bado unaamka asubuhi na mapema, wakati ambao bado uko na uzima, ni Bwana ameruhusu. Ndio maana maandiko inasema wakati tunaishi, tunaishi kwa ajili ya Bwana amekubali. Na pia tukifa, kitabu cha Ayubu 14:5 inasema Bwana ameshapiga hesabu ya maisha ya binadamu. Hakuna mtu anaweza kusongesha hata nukta. Maana hata ukifa ni Mungu ameruhusu. Jue ni mali yake. Dunia yote inafuata ratiba ya Mungu. Hawezi kushtua Mungu. Hawezi kufanya Mungu apigwe na butua. Maana Bwana ako na mipango. Anapanga nyakati na majira ya maisha ya binadamu. Kwa hivyo ningependa nikuambie, wewe ni mali ya Mungu. Biblia haibahatishi wakati natambua wewe ni mali ya Mungu. Unajua kuna watu wamejidunisha, haswa bara la Afrika. Tunajiona tuko duni. Tunaona kana kwamba Mungu ni wa wale watu wa Marekani. Tunaangalia juu wale mishonari ndio walituletea Injili. Kuna watu wanaona kana kwamba Mungu ni wa hawa wazungu. Lakini nataka nikuambie, Mungu ni wa wote. Hata muhindi akitafuta Mungu, Mungu anapatikana. Maana maandiko inasema kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 27, Mungu akamwambia Yeremia, hakuna jambo gumu mbele zangu, mimi ni Mungu wa kila kiumbe. I'm God of all flesh. Kwa hivyo kila mtu, iwe tofauti ya kijinsia, tofauti ya kidini, Mungu ni Mungu wa wote. Kwa hivyo jueni mwanamke, usiogope kumwendea Bwana, usiogope kulilia Bwana, maana Mungu wewe bado ni mali ya Mungu, hakuna utofauti. Unajua kuna watu wanaambiwa kaeni pambeni, nyinyi Mungu ni wetu, Mungu ni wetu. Nataka nikujuze, Mungu ni wa wote. Kila kiumbe kiliumbwa na Mungu. Ndio maana Mungu anasema hata wanyama, usidhulumu wanyama, maana wote ni viumbe vya Bwana, vyote ni mali ya Bwana. Hata wajane ni mali ya Bwana, hata yatima ni mali ya Bwana, hata maskini ni mali ya Mwenyezi Mungu. Tukisoma kitabu cha Galatia 3, nataka tu nikuonyeshe vile Mungu abagui. Sisi wote ni watoto wa Mungu, sisi wote ni mali ya Mungu. Ndio unapata mtu kama Kaini. Baada ya Kaini kutenda dhambi, aligundua bado Mungu ni Mungu wangu. Akalilia Bwana, akamwambia Bwana, hukumu imekuwa nzito sana. Mungu akamwambia, nimepunguza makali. Na ndiyo maana Kaini alienda na kajenga miji, maana Bwana alitambua Kaini ameua, lakini bado ni mali yangu. Ndiyo maana wakati ya Agano la Kale walikuwa wanaua wachawi, lakini Agano Jipya Yesu alikuja na rehema. Hata mchawi ako na nafasi kwa Bwana. Mungu anampea rehema, Mungu anamsamea, maana hata ule mchawi bado ni kiumbe cha Bwana. Yesu alikuwa na nafasi kwa makahaba, maana hata makahaba bado ni viumbe vya Bwana, bado ni mali ya Bwana. Kiti chako kikivunjika, akiachi kukua TV chako. Redio yako ikiharibika, haiachi kuwa redio yako. Hata mtu akiharibika, Bwana anamrejesha wakati ambapo ametambua. Nilikuwa nasema Wagalatia 3, tunataka tu tujifunze. Wagalatia 3 26, kwa njia ya imani nyinyi nyote mmekuwa watoto wa Mungu kuungana na Kristo. Nyinyi nyote mlibatizwa mkaungana na Kristo, ni kama vile mmevaa Kristo. 28, hivyo hakuna tena tofauti kati ya Myahudi na Mgiriki, mtumwa na mtu huru, mwanamume na mwanamke. Nyote ni kitu kimoja kwa kuungana na Kristo Yesu. Kwa hivyo sisi sote tumeunganishwa na Yesu, iwe Myahudi, iwe Mkalasinga, iwe mtu ambaye ni Muhindi, awe mtu ambaye ni Mjapanisi, akuwe mtu ambaye ni Mwarabu, wote ni viumbe vya Bwana. Ndio maana maandiko natuambia kwamba Mungu ni Mungu wa viumbe vyote. Kwa hivyo wewe ni mali ya Mungu. Wewe ni udongo mikononi mwa Mungu. Mungu akachukua muda wake, akakufinyanga, akakufanya ukuwe mtu bora, akakuumba, akakupa pumzi, akakupa hekima, akakupa uwezo ya kufikiria ambaye amenyima wanyama. We ni udongo mikononi mwa Mungu, au kujiumba hata siku moja. Hata wakijaribu kuumba inakataa kufanya kazi, maana Mungu ndio muumbaji.